Katika sekta ambayo ni pasua kichwa ni ile ya usajili kwa wachezaji, hasa kutokana na kusubiri namna ambavyo wanaweza kujibu ndani ya uwanja. Imekuwa kawaida wakati wa usajili wachezaji wengi wenye majina makubwa kuimbwa na kupambwa, ila mwisho wa siku namba ndani ya uwanja huwa zinakuwa ndogo mithili ya piritoni. Kwa muda huu ni muhimu kwa timu za Bongo kupambana kufanya usajili makini na utakaoleta tija, lakini wanapaswa wajifunze kupitia makosa ambayo yameonekana waziwazi kwenye timu mbalimbali hapa Tanzania. Leo Global TV inakuletea orodha ya baadhi ya mastaa waliokuwa na majina makubwa zama za usajili, ila namba zao kwenye utendaji zikawa za kishikaji kwa upande wa wachezaji wa kigeni. Namba 1 ni Fiston Abdulrazak. Alipotua Bongo aliwaaminisha mashabiki kwamba atafanya kazi kubwa kwa kuwa na uzoefu wa mechi za kimataifa na zile za ushindani. Raia huyu wa Burundi alitabiriwa kuwa na pacha kali na Mrundi Saido Ntibazonkiza, ila mambo yakaja yakawa tofauti kabisa. Ni bao moja tu alilofunga ndani ya Ligi Kuu Bara, tena ilikuwa mbele ya Polisi Tanzania, mchezo ukichezwa uwanja wa Ushirika mjini Moshi, na ngoma ilikwenda Polisi Tanzania 1 na Yanga 1. Pia kumbukumbu yake ya namba ilikuwa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho yani FA dhidi ya Ken Gold ya Mbeya, mchezo ukichezwa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, alipachika bao moja kwa mkwaju wa penalty. Hivyo ndani ya Yanga alitupia jumla mabao mawili tu kisha akasepa zake. Michael Sarpong, raia huyu wa Ghana, kilichomsibu ni yeye mwenyewe anajua, kwa kuwa aliwahi kuliambia gazeti la Champion kwamba anatambua mashabiki wa Yanga wanahitaji kuona yeye akifunga, na hiyo ni kazi yake na ambayo pia amemleta hapa Tanzania. Alitua Yanga akitokea Rayon Sport ya Rwanda, lakini ajabu kwenye namba ambazo aliziacha kwa msimu 2020-2021 zilikuwa tofauti na mwili wake ambao umejengeka kimazoezi. Ni mabao 4 tu ambayo alifunga ndani ya Yanga kati ya mabao 50 ambayo timu hiyo imefunga msimu huu. Rekodi zinaonyesha kwamba bao moja alifunga kwa penalty ilikuwa mbele ya watani wa jadi Simba uwanja wa Mkapa. Perfect Chikwende anashika namba 3. Ingizo hili jipya kwenye dirisha dogo ndani ya Simba akitokea klabu FC Platinum ya Zimbabwe kulimpa uraji hapo Simba mara baada ya kumtungua Aishi Manula kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa. Alipoibukia Simba alipewa nafasi ya kufanya vizuri, ila ngoma ilikuwa nzito kwake, kwani mechi ambazo aliweza kucheza hakuonyesha kila ambacho anacho. Ni pasi moja tu ya bao ambayo alitoa kati ya mabao 78 ambayo yalifungwa na timu hiyo msimu 2020 2021. Junior Lokosa. Huyu mwamba alisajiliwa kwa mbwembwe ndani ya Simba na jina lake kubwa likapewa nafasi ya kufanya makubwa hasa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Hakuonekana kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika na hata kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Namba zake anatembea nazo kwenye miguu yake kwa kuwa alivunjiwa mkataba kimya kimya, akabeba mabegi na kusepa zake. Mpiana Monzinzi Plantine. Nyota huyu raia wa Kongo alikuwa anatajwa kwenda kumwongezea kasi Prince Mpumelelo Dube Silent Killer katika utupiaji mabao ndani ya kikosi cha Azam FC. Lakini ngoma ilikuwa nzito. Alimaliza msimu akiwa amefunga mabao mawili pekee, tena aliwafunga Gwambina kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, kisha akamwaga machozi kweli kweli. Lakini safari yake iliwadia kwa kuwa mabosi wa Azam FC walimchania mkeka, vikashushwa vifaa vingine. Na wa mwisho ni Ali Niyonzima. Nyota huyu barobaro raia wa Rwanda, bao lake la kwanza aliwatungua Mbeya City, mchezo ukichezwa uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, lakini pia na pasi moja tu ya bao. Huyu alipotua Azam alikuwa anatajwa pia kuingia kwenye rada za mabosi wa Yanga, lakini mambo yakawa tofauti, akatua kwa Azam FC. Na hiyo ndio rekodi ya leo. Tukutane katika rekodi nyingine, hususan hapo kesho. Mimi Isa Mbuzi, Global TV.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81.
2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.